Ujumbe aliyoandika bwana Fiston Mayele, yani mpaka imefikia hatua aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga na yeye ameweza kuliona. Bila shaka ulikuwa ni upendeleo na Ramadhan Kayoko amehusika kuwapendelea na kuwabeba klabu ya wananchi. Na hata katika comment na ujumbe ambao Fiston Mayele aliandika kwa kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kudhihirisha kwamba Ramadhan Kayoko ni kweli kabisa ameweza kuwabeba klabu ya wananchi, na hiyo imekuwa ni kama salamu za pole kutoka kwa klabu ya Simba, ambapo wao kama wao anajua kabisa kwamba ni maumivu gani na ni kiasi gani wanavyojisikia, na hakuna kitu kinauma kama refa kuwabeba timu fulani ambayo kwake yeye anaiona ni sahihi. Na katika kufuatilia zaidi unaambiwa kihistoria Ramadhan Kayoko ni mwanachama na ni mtu ambaye alikuwa katika upenzi wa dhati na klabu ya Yanga, hivyo hatuwezi kushangaa, na ndio maana kulikuwa na request nyingi sana kwa watu walikuwa wanatamani achezeshe Ahmed Arajiga ambaye bila shaka kuna asilimia kubwa watu huwa wanasema kwamba yeye at least amekuwa anapochezesha mechi za dabi ya Kariakoo amekuwa akizichezesha vizuri. Ama watu pia walipendekeza Eli Sasi ambaye pia ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakichezesha pia dabi, hivyo kulikuwa na mapendekezo mengi na watu hawakutaka Ramadhani Kayoko aweze kuchezesha dabi ya Kariakoo kwa sababu walikuwa wanajua na wanaelewa kile ambacho huwa kingeweza kuwatokea kwa siku muhimu kama ya dabi, ambapo kwa alichoweza kukifanya bila shaka ni mapenzi dhahiri ambayo ameweza kuyaonyesha, na hata kwa wachezaji kama Fiston Mayele ameweza kuliona na ameweza kuandika ujumbe kwamba ni kweli klabu ya Yanga imepata ushindi, lakini ushindi ambao ni wa kubebwa na Ramadhan Kayoko. Cha msingi tukutane kwenye comment.